Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kutusanua kwa kutumia akaunti yake ya Instagram.
Simba. Yeah.
Ni kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa ni cha zamani sana, tuwezaga kuwasanua na Together kwamba kuna horofa fulani ambalo linajengwa kwa ajili ya kuweka kituo kizima cha Wasafi, ofisi za Wasafi au tunasema ni Wasafi HQ, au sio?
Ofisi zao za Wasafi Media. Okay. Kabisa.
Wasafi Headquarter.
Yep.
Na tuliwasanuaga hilo na Diamond alikuwa ameposti kwenye account, kule Twitter kule kwenye account yake ya Twitter, na baadaye ilikuja kuwa gumzo sana watu nini, baadhi aliposti jengo refu sana la ghorofa, au sio?
Aliposti, maana aliposti jengo refu sana. Kabisa.
Ya watu wengi sana, design kama ilikuwa haijaeleweka kwamba tawa anaongelea nini, mnara au ghorofa?
Yeah. Mnara. Okay.
Lakini leo amekuja kutusanua kabisa kwamba ni ghorofa. Na kipindi kile ambapo aliposti alisemaga imekamilika kwa asilimia ngapi?
Imekamia ilikuwa asilimia 80 sijui.
80 eh?
Yeah, kama sio 80 70.
Ya 80, unaona. Sasa leo bwana rasmi ameweza kutusanua kwa kuweka video ambayo inamuonesha wako wanamuelezea jinsi ambavyo maendeleo yalivyo, na vile vile baada ya video akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba, lakini kabla hatujaenda kwanza kwenye ujumbe, hebu angalia hapo video kwanza, akiwa ni Diamond mwenyewe na hawa makandarasi, au sio, ambao wanatengeneza hilo, maengineer hao ambao wanatengeneza hilo jengo.
Okay. Mainjinia.
Exactly, plaster, paint, and it's not very well done.
Right. Mm-hmm. Some Alucobond. Okay.
So when you actually come into the site,
Yeah, I have this one.
yeah.
Okay.
So when you come into the site and you drive,
That's more of a paving installment.
okay,
But he's talking about yani ile finishing ya ile jengo sasa kwa ndani.
Mm.
Yeah. At the moment, there's a mix of what Alucobond and sort of
I think it's
yeah, is it what you wanted to
concrete.
having like
do?
Mm-hmm.
a walk of fame something.
Yeah. So for starters, there was this idea. I'm sure you've seen Hollywood, the star plaques that they put in the floor.
Yeah.
I want to have that section somewhere on the outside.
Like a bit of a dog's dinner, no? It's not very attractive at all, and it's not really saying much for your image.
Right. Okay.
Now, I wanted to know what, if you had any thoughts as to what.
Remember we had that plan.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo, wakiwa wanazungumza na nini, akiwa Diamond pamoja na hao mainjinia wanaongea yai tu, au sio?
Wanaongea yai tu hao. Kwa wale ambao tu shule ilipita kushoto pembeni, tutaishia tu kuangalia. Kwa tu, unasikiliza tu kwamba unamuona tu Diamond huyo na mzungu na mjamaa mwingine.
Lakini kifupi hapo alikuwa anaelezewa jinsi ambavyo sasa hivi maendeleo ya lile jengo.
Ilikuwa anaelezea maendeleo ya ile jengo
So akaja akaandika kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya Wasafi Tower.
Tower.
Tuko katika hatua ya mwisho ya Wasafi Tower. Alafu akaweka pale vimoja fulani vya ghorofa. Akasema kwamba trust me, niamini mimi, ili jengo asilimia 95 done.
Limekamilika.
Asilimia 95 limekwisha.
Tano. Kwa maana yake wanaweza kamia hata hivyo hivyo.
Maanake asilimia 5 zile
Asilimia 5 zile ni kutoa vitu vidogo vidogo sana, yani labda hawajarekebisha nini, labda system fulani haijakaa sawa, labda ma sound proof mle inakuwaje. Hivi zile zinakuwa ni Wasafi Media tu au na wenyewe za kamia kule?
Huenda na wenyewe kwa sababu inawezekana pote wote.
Inaonekana yani ni kwa hata mimi nafikiri labda ni Wasafi Media itakuwa pale pale na pia wa record label inakuwa kule kule nini kila kitu.
Record label.
Kwa sababu kama ni jengo kubwa sana kiasi hicho, kwa maana yake unaweza kuwa wote wako kule.
Ya, huenda inawezekana. Ya, naona hapa unajua kipindi cha zamani nani huyo Mwijaku bwana.
Yep.
Mwijaku alishagawahi kusema kwamba bwana unajua sijui mtamia wapi, redio mmepanga, redio haina makazi maalum, sijui nini nini nini, nali sijui mama mwenye nyumba amewafukuza kwenye nyumba ambao walikuwa wamepanga. Sasa hivi sijui mtaelekea wapi, unajua zile, kwa sababu pale awali walikuwa wanasema kwamba ni kweli pale ambapo walipo wamepanga hadi sasa hivi walipo hapo.
Walipokuwa wamepanga, ya mpaka sasa hivi kweli.
Wamepanga. Kwa huko ambako wanataka kwenda kuhamia, maana yake ni kwamba huko ndo kwao kabisa, ambako zitakuwa pale daima na milele.
Unajua mtu kama yule kama Diamond, kwa sababu unajua huwa kuna fikisu zinatokea. Mimi naamini na yeye kama kupanga anapanga hata miaka 5. Anampa hela keshi miaka 5, usinisumbue, nyumba ni ya kwangu kwa muda wa miaka mitano.
Mitano.
Kwa sababu unajua watu wanabadilikaga, unampa mwaka mmoja kwambia, tokeni bana, kuwadhalilisha tu ile, sasa mtaenda wapi wakati ule muda huko. Kisha mkataba kama unamvunja hata miaka 5, mama kule hapa kipunga, mimi niache nifanye kazi zangu. Kwa sasa hivi kama atakuwa na jengo lake fresh, ni kujidai.
Naona hapa Gigy Money akaja akasema kwamba we believe in you Simba. Tunaamini sana, tunakuamini sana.
Tunakuamini sana Simba.
Naona hapo yule mwingine akaja akamwambia kwamba we Gigy Money, jenga yako na wewe. Utaendelea kusifia za wenzako mpaka lini?
Jana nakwambia aweza kanunua mamchanga. Hawezi kanunua udongo. Hela yake anunue mamchanga, hawezi.
Huyu anasema kwamba wewe acha roho mbaya, mwenzio akifanya kizuri lazima kumsifia bwana, wivu tu.
Kwamba mtu kapiga hatua, alafu unajua watu ukikaa kimya tena sema wanaoneaga wivu nini? Kwa Gigy kaja kujitolea kumpongeza,
Huyu hapa anasema kwamba watu wengine wanasema jenga yako.
jenga yako.
Huyu anasema kwamba sasa nani amwonee wivu? Mimi namshauri tu Gigy Money ajenge naye ya kwake, maana kwenye game kitambo mno. Lakini
Na usikuwa kwenye game kitambo lakini una pesa.
kweli.
Mziki ni tofauti. Mziki mtu unamwona ana furaha, kumbe kwa ndani hana kitu. Yaani yupo tu star, unaonekana ni star kweli na nyimbo zake tunazisikiliza, lakini pesa, masuala ya muziki kwenda mtaani na unakuwa kuwa na pesa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba unadhani ile ni birthday kwamba ukiwa na keki tu unafanya? Unadhania kujenga ni birthday party?
Kwamba ukijichanga changa ukanunua keki 5,000 watu wanakuja wanakula.
Basi.
Ule ni ujengaji wa nyumba man. Ni hatari, inahitaji pesa za kuzidi, pesa nyingi.
Huyu anasema kwamba mimi nimejiuliza tu. Anasema kwamba afu pia nikwambie faida yake pia ni heshima yake. Sasa wewe mtetee, unadhani anakupenda.
Kwamba ni heshima yake, kwamba mtu unajua ukishajenga unaheshimika, anasema huyu ana kwake bana, yule ana sana sana.
Ya huyu kwake. Hivi aga ni heshima sana eh?
Yaani usimuone hivyo yule ana kwake yule. Yule mdada usimuone hivi.
Naona hapa Esma Platnumz yamekuja kuweka mfuko fulani hivi ambao umefungwa madola.
Madola, kwamba ni pesa tu.
Hizo ni pesa.
Ni pesa, sio bure.
Huyu hapa ni Petiaika fan page.
Okay.
Anasema wifi yako mzima.
Da, watu washafungua na page jamani, wako moto. Watu wachangamkia fursa sana.
Acha. Unasema kwamba mlikuwa mnaambiwa na wazazi wenu mwende shule mkaone ni anasema kwamba
Mkaona
mlikuwa mnaambiwa na wazazi wenu mwende shule mkaona ni wajinga. Matokeo yake ndo haya sasa.
Unajua pale wanaongea yai. Sasa manake hawaelewi watu.
Manake matokeo yake watu hawaelewi.
Watu hawaelewi nini wanachokiongea. Maana hapo wanasema ya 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 ya. Kwa hiyo jikuta tunasikia sema Diamond kaongea kapost manini haya unapita. Lakini kama ingekuwa ni umbea, ungeona comment ni nyingi sana. Ingekuwa kwamba unakuta pale sehemu mtu anaongea Kiswahili kwamba sehemu unajua sasa hivi imefikia tu sehemu fulani ni nini, mtu anapata cha kuongea na cha kuandika kwa sababu kasikia yote. Lakini sasa hivi ilikuwa ni just ya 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 10 meter ya ya. Sasa utaandika nini? Ndio maana huyu jamaa amesema kwamba tulikuwa tunaambiwa mwende shule na wazazi wenu, mnaona wazazi wajinga.
Okay.
Matokeo yake ndio haya sasa, content inawapita.
Huyu hapa anasema kwamba mjomba, nataka geto langu na mimi Wasafi Tower humo.
Kwa maana yake utakuwa watu wanaanza kuwa na vyumba. Kwa maana yake itakuwa jengo ambalo kuna ukitaka unalala kule kule, unaingia studio, fresh, tutaingia sisi, tutaenda kupiga kazi mle. Kama Together Online.
Huyu hapa anasema kwamba work hard pays.
Kweli.
Fanya kazi kwa juhudi pata pesa.
Inalipa. Kabisa.
Kwa sasa kwamba safi sana, mambo mazuri Wasafi. Kwa sasa kwamba Simba kama Simba, nyama nembo ya taifa. Kwa sasa kwamba ingekuwa vocha ningekuwa nimewahi. Maana ndo mtu alikuwa wa kwanza kabisa.
Ingekuwa ni vocha mtu wa kwanza. Okay.
Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.